Mimi kosa langu nini kwani? Inakuwaje mpaka ananiambia hataki kuniona tena? Nimekosea nini? Nimeamua tu kukubaliana na matakwa ya mzazi wake, lakini imekuwa kama ni adhabu kwangu. Sasa hivi anataka kuoa mwanamke mwingine. Why? Aisha, ni kosa langu nini? Kosa langu nini?
Kinachoniuma niliweka nadhiri utakuwa wangu. Na ile ndoto imezima kama mshumaa imevunjika, na ulaumu moyo wangu kufanya siri. Yeah. Oh no no. Yeah. Nikisema nitaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea yeah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu ilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi.
Samahani, nitakuwa nimekushtukiza. Nimekuwa nikifuatilia mienendo ya Catherine kwa muda mrefu. Ndio maana leo nimejitokeza.
Wewe ni nani?
Naitwa Afande Maxwell.
Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka juzi tulivyokuwa hotelini ulikuwepo, si ndio?
Of course.
Okay. Sasa naomba nisaidie kitu kimoja. Nahitaji kufahamu ni namna gani Catherine ameingia kwenye maisha ya Feima mpaka aminike kiasi kile.
Hapo utakuwa umechanga kata zako vizuri. Na hiyo ndiyo itakayotusaidia mimi na wewe kukamilisha kesi hii.
Naitwa Chris.
Mwanasheria Mr. Christopher. Naitwa Afande Maxwell, ni askari mpelelezi.
Nashukuru kufahamu.
Shukrani.
Nimeipenda hiyo. Huyu sasa ndo kasi nimjua mimi. Najua tuwe kazi ndogo ndogo haziwezi kukushinda. Sasa iliyobaki hapo itabidi wewe utulie tu. Tumwangalie Faima anavyohangaika. Sawa. Kazi iliyobaki tutamwachia Peter amalizie ili tupate kumiliki mgodi. Unaonaje kama nikikupa mapumziko kama wiki moja hivi uende ukalebate?
Sidhani kama litakuwa ni wazo zuri. Wewe mwenyewe unajua ni ngumu kumtoka Feima kwa sasa, na bado hatujamaliza kazi.
Oh, usijali hilo. Hiyo ni moja kati ya mipango yangu. Maana sasa hivi anatakiwa aione rangi yetu halisi ili achanganyikiwe akose wa kumsaidia. Hapo ndipo sasa nitakapojitokeza mwenyewe na mgodi utakuwa mali yetu halali.
Unaonaje huo mpango?
Ni wazo zuri. Na vipi kuhusu mipango ya ndoa yetu? Maana natamani hata iwe leo. Nimechoka kusubiri kukuita mume wangu.
Nimemiss pia tamu yangu. Sasa tangulia chumbani ukaniandalie chakula changu kizuri ninachokipenda.
Samahani, nilijua yupo chumbani kwake, ndio maana nilikuhakikishia yupo. Aliniambia kuwa hatuenda popote, atashinda hapa nyumbani. Sasa sijajua imekuwaje.
Usijali, nitamsubiri mpaka aje, maana hata sina haraka leo.
Unaonekana una hasira. Vipi? Kwani mmegombana ndio maana hataki kukupokelea simu?
Hapana, tupo sawa.
Madam Fei jamani. How are you?
I'm okay.
Umeamua tufanyie surprise leo? Umefika muda gani?
Sio muda tu nimefika Jafari, za siku nyingi, maana toka nimekuja TZ wewe tu ndo sijakuona. Nimekuja mara kadhaa hapa, hata sijawahi kuokota. Vipi, una mishi gani sasa hivi?
Bah, ni vijimambo tu vya hapa na pale vya ujana, lakini mara nyingi ukinikosa hapa nakuwa nipo dukani. Nimefurahi sana kukuona by the way. I think nimepata majibu ya maswali nilikuwa najiuliza. Unajua tangu umefika Tanzania kuna mtu hapa alikuwa halali kwa ajili yako. I can see the reason. Unajua ni mzuri sana madam.
Asante sana.
Hata hivyo nilikuwa ninatoka. Nafikiri nahisi nitakuwahi kwa sababu hata huko ninapokwenda sikai sana.
Mimi nipo sana, utanikuta.
Okay. See ya. See ya bro.
Wewe tena unavyonijali. Asante lakini rafiki yangu, asante sana. Lakini pia nisamehe, nimefanya siku yako imekuwa ngumu sana kwa ajili yangu.
Ah, usijali bana, maana umetoa uchungu wote. Kwa sasa umeanza kutabasamu.
Ila hata hivyo inabidi niondoke. Kweli.
Saizi
Nyumbani kwangu kuna mambo sijaweka sawa, lakini pia kesho na ratiba naamka nazo, kwa yaani hata iweje lazima tu niondoke.
Kwani unakuwa hivyo lakini? Saizi usiku unaondoka kama umefukuzwa Mage.
Sasa hivi itabidi wewe ndio unakuja kwangu. Maana mimi huko panifai tena.
Wakati mwingine utakiwa unielezee kuhusu huyo kijana, maana sio kwa simu hizo.
Acha niende kwanza.
Chumbani kwangu mara moja. Kuna kazi nilikuwa sijaimaliza kuifanya.
Sawa. Na sidhani kama nitakaa sana, maana nilikuwa namsubiri amefika.
Sawa, ukitaka kuondoka basi utaniambia ili nikutoe.
Sawa. Nimekukosea nini mpaka unashindwa kupokea simu zangu?
Sasa naomba ukae mbali na Fei kwa kila jambo.
Chris. Mbona kama unadharau Chris? Nakuongelesha lakini unijibu. Au nakusumbua kwenye maisha yako?
Fei, sio kama unavyonichukulia.
Kama sio kama ninavyokuchukulia, mbona simu zangu upokei? Hata message haunitumii. Nini kinakusumbua Chris?
Fei, imefika hatua mpaka unanifikiria hivyo kweli? Sawa, labda kila kitu unachokizungumza wewe uko sawa, uko sahihi kabisa, hujakosea chochote, lakini jiulize, kabla ya hapa niliwekuaga hivi? Wewe usijiulize kwamba labda nimekutwa na tatizo gani? Okay, sawa, wewe ni mngwana, maana huwezi niambie kuwa hii ndo kawaida yangu. Kama kweli wewe ni mngwana, kinyume chake unanilaumu tu. Hivi unafikiri mimi napenda kuwa hivi?
Nisamee bure. Sikujua kama nilivyoongea nikitakukwaza kiasi hicho. Naomba niondoke.
Ah.
Jafari. Kwa hiyo unataka kuniambia umekaa hapa toka jioni? Seriously?
Listen. Haijalishi dunia nzima itakutenga. I'll be there for you. So, ni jukumu langu kuhakikisha uko salama. It doesn't matter hata ningekaa mpaka asubuhi. Ningeweza kusubiri. Ningeweza kuhakikisha na kulinda bila hata kuuliza chochote.
Asante sana kipenzi changu. Nakupenda sana Jafari. Na hata kama kuna chochote kitatokea, jua tu nakupenda wewe peke yako.
Alafu macho yako yamekutwa na changamoto gani? Mbona kama mekundu? It seemed like ulikuwa unalia hivi.
Umeanza upelelezi wako. Twende ndani kuandalia chochote.
Samahani. Asikuwa na maana ya kuongea kwa ukali kama hivi. Tafadhali naomba ukae. Kama hutojali, naomba tushare kinywaji kama kweli umenisamehe.
Hiyo ndio njia uliochagua kuombea msamaha? Na vipi kama nitasema sitaki? Kwani utanilazimisha?
Labda utakuwa umeamua tu kufanya mambo kwa magumu.
Nikisema nitaje madhaifu ndo nakosea. Ay, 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 ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea mie. Ah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu
Kwa ajili ya msamaha.
Sawa, nimeupokea. Na wewe pokea kwangu.
Teketea.
Halali yangu imegeuka simanzi, kutwa vilio, ni nani anejua haki?
Naelekea kuzama, nyuma jua la nchoma, nachokosa rafiki yangu naiona. Oh,
Yeah. Oh no no, yeah. Nikisema ntaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea yeah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu nilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi, kutwa vilio, ni nani anejua haki?
Naelekea kuzama,